Okay, bana anaitwa John First, Mr. Talented, Mr. Perfect, all the way from Rock City Mwanza, na hii ni BM Online TV. Bado tuko maeneo fulani ya level 1 ambapo unafanyika uzinduzi wa Lete Mbege ya mwanangu fulani anaitwa Nyumbu Mjanja. Niko na warembo ambao wamejitokeza kwenye uzinduzi Shinyanga Icon. Mambo mzima?
Poa. Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Kija.
Nani?
Grace Kija.
Oh yeah. Karibu sana kwenye uzinduzi wa Lete Mbege. Kitu gani kimekushawishi wewe kuwepo hapa leo?
Well, huyu ni msanii ambaye anajitahidi, sawa? Kwa yani kuonesha ile happy. Nimeona nije ni msapoti kwa sababu kitu anachokifanya ni kizuri. Kwa hiyo natakiwa tusapotiane sisi kwa sisi kwanza kabla tujashabikia watu wa nje. That's why niko hapa.
Oh yeah. So rahisi sana kuona kuna msanii labda wa Shinyanga ametengeneza ngoma kali, ametengeneza chupa kali na mwisho wa siku amefanya video launching. Why huyu?
What?
Kwa nini huyu? Yaani so mara nyingi sana kuona wasanii wa Shinyanga wametengeneza labda nyimbo kali, video kali na mwisho wa siku anafanya launching kama yeye anatambulisha nyimbo yake. Hii naweza nikasema labda inaweza kuwa labda ni kwa mara ya pili au mara ya tatu. Unahisi wengine wanakuwa sehemu gani?
Wengi hawako serious, alafu wanafanya ni mziki ni kama starehe, lakini mziki ni biashara. Wengi hawajui hilo, na sio kila mtu anaweza kuimba au kila mtu anaweza kufanya kitu kizuri. No, hicho ni kipaji, alafu na userious unatakiwa. Huyu ni mtu wa watu, cha kwanza ni mtu wa watu, anaongea na kila mtu na ana kipaji na anajua ni nini anakifanya. Kitu unachotaka kufanya ni kuteka wale mashabiki, yani wanaokuzunguka uwateke, wajue nini unachokifanya, wafurahie, wapende, tukusapoti. Maana sisi ndio mashabiki, sisi tunaweza kukuangusha na sisi tunaweza kukupandisha. Wewe ukifanya nyimbo mbaya mimi nitaisikiliza, au nikikutupa mimi naenda kusikiliza.
Oh yeah.
Sisi mashabiki ndio tunatakiwa tufurahishe, ufanye kitu kizuri, ujumbe uwe mzuri, yani mziki kwanza, kwa sasa mziki ni biashara. That's why tumekuja kumsupport. Hii ni kitu kama mara ya pili hivi nafikiri kwa Shinyanga.
Sawa. Nakubali, hongera sana. Tofauti na video vixen unafanya shughuli zani zingine?
I'm actress.
Actress.
Yani.
Unaimba, unaigiza labda au unafanya nini?
No, mimi naigiza.
Unaigiza.
Yeah.
Na kuna movie tayari ziko mjini kwa sasa kwako?
Na ziko kama tatu.
Tatu. Of course sio wasichana wengi ambao wanafanya hivyo vitu na sio wasichana wengi ambao wamejitambua na kuamua kusiji kwenye vipaji vyao. Siri yako ni nini?
Yaani wasichana wengi ni uoga, alafu na kutoamini unachokifanya. Ukisikiliza maneno ya watu, watu wanataka nini, huwezi kufikia pale unapopataka wewe. Cha msingi ni kuangalia kipaji chako. Kipaji chako ni nini? Kama wewe ni mwigizaji, igiza, achana na watu wanasema nini. Pata kipaji chako. Siku ukifanikiwa ndio atasema si fulani anafanya vizuri, lakini sasa hivi watakuona kama muuni, ueleweki. Lakini siku umefanya kitu kizuri, umetoka, kila mtu atakunyoshea kidole, alafu utakuwa na marafiki wengi.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi lazima wakusnitch.
Nakubali.
Watakuona kama muuni, huna kazi ya kufanya.
Nakubali.
Yeah.
Changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi zako ni zipi?
Changamoto kubwa ni kwamba hasa kwa watoto wa kike kama mimi ni kudharaulika. Mtu anakuona kama umekosa shughuli ya kufanya au ndio maana hajasoma huyu. Kumbe unaweza ukawa hujasoma lakini ukatumia kipaji chako au kipawa chako alichokupa Mwenyezi Mungu na ukafika pale panapotakiwa na kila mtu akakuheshimu.
Oh yeah, kupitia kamera za BM Online TV, MTN neno moja kwa wazazi na mabinti na vijana wote ambao wanakwama kutumia talenti zao alafu mwisho wa siku wanaishia kuwa watu wa mtaani.
Napenda kuambia kwamba wazazi kama wazazi, muangalie mtoto wako, usijali tu kwamba anaenda shule anasoma apate elimu. Sawa, elimu ni muhimu ili ufanikishe kile unachokitaka, elimu ni muhimu, lakini kipaji ni muhimu zaidi. Mimi unaweza kunilazimisha nisome udokta, mimi siwezi, naweza kudansi, si ndio? Unalazimisha nikawe dokta, siwezi. Kwa hiyo sawa, mtoto asome, lakini jali na kipaji chake kiko wapi, au kipaji chake ni nini, alafu msupport, uone mtoto anafika mbali.
Nakubali.
Ya, yaani tuache tu yani ile imani potofu, imani zile ambazo hazipo. Si ukiwa msanii unaonekana muuni, sio kweli. Alafu ukiangalia wengi waliofanikiwa ni wasanii.
Hongera sana.
Kama sasa hivi nchi yetu inapeperushwa na wasanii, alafu sanaa ndio njia moja yani ya kwanza na sahihi kufikisha ujumbe kwa zile iliyokusudiwa, tofauti na mtu kukaa tu kuongea si na no.
Nakubali. Oh yeah.
Yeah.
Nice. Umesema wanakuita nani?
Grace Kija.
Anaitwa Grace Kijani, ni mdada ambaye anatokea Shinyanga hapa hapa. Ana vitu vingi of course, ni video vixen, ni actress, anaigiza, anafanya vitu vingi vingi. So mimi nadhani kitu kikubwa ni kumsupport kwa sababu huwezi fika 10 kabla hujaanza na moja, au sio? Nadhani maoni yake mmeyasikia, mawazo yake mmeyasikia. Wazazi mwaruhusu watu wakafanye kazi.
Watu watumie vipaji vyao, watu watumie vipawa, alafu mwisho wa siku tutafika tunapoplan, au sio? Eh bana, mimi naitwa John First, hii ni BM Online TV, tunatokea level 1 ndani ya Shinyanga.